Ilikuwa hivi, alimwaga maji darasa zima mpaka mlangoni.
Mwanaume aliyefahamika kwa jina moja la Kisado amenusurika kuuawa na wananchi mara baada ya kufanya mazingaumbwe yanayodaiwa kusababisha wanafunzi wa shule ya msingi Town School iliyopo manispaa ya Tabora kuwa kama wamepata mapepo. Baada ya watoto hao kuwa hivyo, Kisado alipigiwa simu arudi shuleni. Alipofika mwalimu mkuu wa shule hiyo, jina halijafahamika kwa haraka, alilazimika kumfungia ofisini kwake mara baada ya wazazi na walezi kuanza kuhamaki wakitaka arudishe watoto wao kwenye hali ya kawaida.
Ilikuwa hivi, alimwaga maji darasa zima mpaka mlangoni. Mwalimu akatuambia hivi, afu tudeki, afu Kisado ndo alomwaga maji. Akasema hivi tuweke afu tudeki darasa, wakawa nusa yale makaratasi yale yalochomwa dawa, ndo akaanza afu kuanguka mmoja mmoja.
Mwanangu amekuja leo mida ya saa 12 kasoro, ananiambia mama, mazingaombwe anaitwa Kisado kamwaga maji, anatuambia tunyooshe mikono kama tunaibaga mboga, kama tunajua wanaume, tusiponyoosha mikono tutatukuta la kutukuta. Sasa atuambie ametufanyia nini watoto wetu? Tunataka tutujue katufanyia nini watoto wetu. Watoto wako katika hii hali kweli ni haki? Hapa hatutoki mpaka leo Kisado atulize watoto wetu, la sivyo polisi ndio atakao kuja kutuamulia hapa leo.
Mimi nataka Kisado akamatwe na aponeshe mtoto wangu apone. Ndio. Arudi hali ilivyokuwa. Mimi sina hata afu mimi ni mjane. Baba yake kafariki, mimi ndo baba ndo mama. Naomba amlee mwanangu amtibu.
Watoto walikuja kusoma, wakuja kuchukua mazingaombwe hapa shuleni. Kwa nini mtoto anakuja shuleni anakuja kutafuta majini? Kwa nini? Tunataka huyo kijana atoleje, atoe majini ya watoto. Wamtoe mule ndani. Kwa nini wanamwambia toa maji?
Watoto wana wanaume, kama usipokuwa na mwanaume nyosha mkono.
Wanyoshe mkono kwa sababu gani? Watu walikuwa na mabwana hawa.
Nyosha mkono. Watoto
Alikuwa anaambia kama mtu ana mwenye bwana nyoshe mkono juu.
hii hali yote.
Sasa sisi tunataka kwamba watolewe waje watoe majini ya watoto.
Baada ya hapa wamefanyia mazingaombwe yao. Wakaambiwa wadeki mo ndani alivyomwaga yale madawa yake. Baada ya hapo watoto wote ni hivi, na amefika tu, watoto walikuwa madarasani, lakini amefika tu wamesikiaje huko, wamevuruka wote nje. Tunamtaka huyo baba alichokifanya jamani.
Pigiwa simu na mwalimu mkuu kwamba hapa shuleni kuna changamoto, ila kuniambia kitu gani. Nilipofika hapa nikakuta watoto wanaanguka, wengine wanalia, wengine wanapiga kelele kama vile kuna taharuki fulani. Baada ya kuuliza wakasema kuna bwana mmoja amekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha mazingaombwe. Baada ya kuonyesha mazingaombwe, wanasema aliingia darasa la 7 pale, wakawa wamefanya hayo mazingaombwe, lakini watoto wanasema sio alichoma makaratasi ambayo yanatoa harufu kali sana. Kwa hiyo yule bwana mazingaombwe alipomaliza akawa amemwaga maji mle ndani. Sasa uongozi ukasema kule pale pasafishwe. Kilichotokea kwamba watoto wote waliokanyaga yale maji ndio hali uliyoikuta ile, kwamba mtoto anapiga kelele, mtoto anapiga kelele. Bahati nzuri kuna kiongozi mmoja wa dini alikuwa ameshapigiwa simu akawa anawasomea. Amewasomea, wakipata nafuu tukawa tunawaruhusu wanatoka. Lakini yule mchezesha mazingaombwe alikuwa amehifadhiwa ofisi ya makamu wa shule. Baada ya kupigia jeshi la polisi wamefika hapa, tumeweza kumchukua na kumpeleka kituoni.
Tumesikitishwa na kitendo hicho ambacho kimefanyika kwa sababu mimi saizi ni diwani wa awamu ya pili, kwa maana nakaribia kumaliza mihula miwili, kwa maana ya miaka 10 hapa shuleni. Kwa kweli tangu mimi nimekuwa kiongozi halijawahi kutokea tatizo la namna hiyo. Kwa hiyo ni tatizo ambalo limetokea, lakini tunajaribu sasa kufuatilia kwamba ni kama ni hao wambo watu wa Mazingaombwe au kuna jambo jingine ambalo limeingia hapa katikati kwenye shule ili tuweze kulitatua. Kwa sababu tumekuta hapa taharuki kubwa, kwa kila kiongozi ameamanika na hili jambo pamoja na wazazi na wenyewe pia wameamanika. Kwa hiyo tuwape tu pole wazazi ambao wametokewa na changamoto hiyo, lakini tunaomba wawe watulivu, tunaendelea swala hili kulifuatilia ili sasa tuone nini cha kufanya.
Mtazamaji, hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Jamila Mohamed.